Evansi, wiki mbili watu hawajacheza, wiki mbili Yanga wamecheza. Hii ina faida kwa Yanga?
Ina faida kwa sababu ile bahari ya upambanaji bado kwa wachezaji ipo, na tunazungumza kwenye hizo wiki mbili, huenda hapo kuna siku za mapumziko watu walizipata. Kama ni kwenye wiki ya kwanza inaweza ikawa ina nafuu kwa TP Mazembe, ila kama likizo unaipata kwenye wiki ya pili, wachezaji wameenda mtaani, wamefanya wanayofanya, wanarudi tena kambini kuanza kuitafuta ile fitness ambayo uliondoka ukiwa nayo, ni kazi nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usitegemee gari kuja kuwakia kwenye mechi. Tunategemea gari iliwakie huko, tukija kwenye mechi tunatekeleza baadhi ya vitu. Kwa hiyo unaona kabisa mtu ambaye anakuwa na faida kubwa ni Young Africans kutokana na muda ambao yeye amekuwa anautumia, anafanya mazoezi, mazoezi yake anakuja kuyapply kwenye games na zinakuwa zinaleta matokeo chanya. Kwa TP Mazembe amekaa nyumbani muda mrefu. Ya madhara kama utakumbuka ashai kumkuta Simba. Ameloblob hapa wiki mbili, kaenda kule kaokota.
Ndio. Kabisa nakumbuka.
Yes, ni kwa sababu yani mwili wa mchezaji unahitaji kila baada ya siku tatu kipigwe, kila baada ya siku tatu kipigwe. Kama ni mazoezi, ni mazoezi ambayo ya kuweka tu mwili sawa, ila mechi ni kipimo kingine kabisa, ni tofauti na mazoezi. Na angalau angekuwa anapata hizo friendly games ambazo yes sio za matumizi makubwa ya nguvu, ila kuna namna wachezaji ule utimamu unakuwepo, anajua baada ya hapa kuna mechi ya kiushindani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevifanya kwenye mazoezi tunajaribu kuviapply, tunaviapply kwenye mechi ambazo sio za matumizi makubwa ya nguvu. Je, vinafanya kazi au vinashindikana? Turudi kwenye utaratibu wetu. Kwa hiyo naiona faida kubwa inabaki kwa Young Africans zaidi ya TP Mazembe, na mechi ndio itakuja kutupa picha halisi kwamba kile ambacho Young Africans walikuwa wanakifanya kwenye ligi wanaweza wakakihamishia kwenye mashindano ya kimataifa, wanaweza wakaleta hiyo gusa achia twende kao kwenye mechi ya TP Mazembe. TP Mazembe kile ambacho wamekaa wiki mbili bila kucheza, hiyo faida ya wachezaji wao kupata muda wa kupumzika unaweza ukawa ni advantage kwao. Tunasubiri kuona kiwanjani, je, wachezaji watakuwa na hiyo hali ya kupambana kama ambavyo wamepata muda wa kupumzika, kwa sababu ule uchovu na kashikashi za kiwanjani hazipo kwa sasa. Mwili umekaa vizuri kabisa, tunaenda kuanza mchakato mwingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunakuja kuona madhara na faida ya wewe kupata muda wa kupumzika, na hayo mapumziko yako ulikuwa unayatumia kwenye kufanya nini? Kama ilikuwa ni watu kuloblob tu, tunazunguka zunguka asubuhi, jioni tumeenda kulala, matokeo yake yatakuja kuonekana kiwanjani. Watu ambao wako fit wanaweza wakakutoa pumzi uwanjani. Kwa hiyo na mimi naamini ni bado mechi kwa Young Africans kwa namna ambavyo matamanio ya kwao ya kufanikiwa kwenye kile ambacho kilikuwa kwenye msimu uliopita. The same kwa TP Mazembe ambao wametoka kucheza nusu finali. Matamanio pia nao yako juu. Ila ukiangalia faida ambayo Young Africans anaipata, yeye amepata muda wa kucheza. Wachezaji wana hiyo hamu ya kuutamani mchezo.
Wamecheza mechi ngapi hivi hapa? Tatu eh?
Wamecheza karibu mechi tatu.
Mechi tatu wamecheza.
Mechi tatu.
Yes, na hizo mechi tatu tumeona matokeo ni chuma 4 4 5 watu wameokota.
Yeah. Tano.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo wao wanatamani ile performance ambayo imeonekana hapa ihamie kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe ambao wamepata muda wa kupumzika, tusubiri tuone ambacho kitawakuta.
Amewahi kusema Tinkerman.
Na nikija
Nadhani wote mnamjua, aliwapa ubingwa Leicester City 2015, Claudio Ranieri.
15.
Anasema moja kati ya siri iliyomfanikisha yeye kuchukua ubingwa ni kujua kuwa manage wachezaji wake. Anasema kila wiki alikuwa anajitahidi kuwapa siku 2 mpaka 3 wachezaji. Yaani kuna siku kabisa hawaugusi mpira wachezaji. Anakwambia wakija kuingia uwanjani kila mchezaji anautamani mpira. Yaani kila mchezaji anautamani mpira na yuko fresh. Na tunakumbuka Leicester City wakati wanachukua ubingwa hawakuwa na kikosi kipana, mnajua.
Yes.
Yeah.
Yaani ukimkuta Albrighton, utamkuta Ulloa anatokea benchi, ana kina Shinji Okazaki, Kante, Riyad Mahrez, Jamie Vardy, unaangalia nyuma akina Funch unakumbuka, akina Morgan.
Okazaki. Kina Morgan.
Yaani ndo kikosi kile ambacho kilikuwa kinajirudia. Lakini unashangaa kwa nini Leicester City kila game kwao ni kama finali na wanakuwa na intensity ile ile. Claudio anakuambia siku 3 mpaka 2 wachezaji wake walikuwa wagusi mpira kwa wiki. Kwa hiyo wakija uwanjani ile weekend, na unajua hawakuwa na michuano ya Europe.
Yes.
Kwa hiyo wao ni ligi. Kwa hiyo unakuta wanacheza weekend to weekend, weekend to weekend. Sasa katikati ya wiki hapa kuna siku 2 hadi 3 wachezaji hawagusi mpira, wakija uwanjani ni balaa zito.
Wanakiwasha.
Lupopo kwenye ligi ya Kongo wamecheza mechi 11. Yaani timu nyingi zimecheza mechi 11. TP Mazembe wao wamepiga mechi 8.
Mechi 8.
Kwa hiyo wamepewa wiki 2 wa utamani mpira.
Na Magunga, siku za karibuni hapa toka mchezo wa TP Mazembe aliumia Djigui Diarra, lakini pia alikosekana Maxi Nzengeli, Kennedy Musonda, Clatous Chama, ambapo ilimlazimu kocha Ramovic, sijui ilimlazimu au aliamua kwa baadhi ya wachezaji, alijikuta akitumia wachezaji wa kizawa wengi, kwa maana ya kwamba kuna mchezo alicheza 8, mchezo mwingine alicheza 7, na michezo mingine pia walikuwa wanachanganyika, ambapo sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wamerejea kwenye kikosi.
Yeah.
Kwa mujibu wa Diarra, nimemwona mazoezini, anaendelea na mazoezi.
Diarra amerudi eh? Okay.
Sasa hiyo pia inabaki kuwa kati yao, je, ataweza kucheza kwenye mchezo au la? Lakini pia Maxi amerudi mazoezini. Sasa swali langu ni kwamba urejeo wa hawa wachezaji utamlazimu Ramovic kubadilisha kikosi chake ambacho tayari kilionekana kufanya vizuri kwenye hiyo gusa achia twende kwao kwenye michezo iliyopita ambao alioanzisha, au itakuwa ni vyema akistick na wale wale ambao walikuwa tayari wameshakaa vizuri kwenye mfumo?
Jambo la kwanza inategemeana na utimamu wa kimwili kwa wachezaji. Inawezekana wakawa wamerejea lakini wakawa bado hawako tayari kuhusika katika michezo. Lakini jambo lingine la msingi ni mchezo unahitaji nini? Kwa sababu hata kama pasingekuwa na majeraha wangekuwa wachezaji wote wako fit. Inategemeana na uhitaji wa huo mchezo na aina gani ya wachezaji wanatakiwa kuhusika. Kwa hiyo inawezekana kwa kuna wachezaji waliocheza kwenye baadhi ya michezo minne hii au mitatu mfululizo wamefanya vizuri, lakini kama kuna uhitaji wa mchezaji mwingine kama Max sijui Chama kwenye mchezo, kuna namna tu atahusika, lakini kama hamna uhitaji kuna namna pia hawatahusika. Kwa hiyo issue inabakia kwa Ramovic. Unajua wakati mwingine ni ngumu kupredict kwa sababu yeye ndo anakaa na wasaidizi wake wanaudiscuss mchezo na wanaangalia mahitaji ya kiufundi, kimbinu na ni aina gani profile zipi za wachezaji zitafiti kwenye mfumo ambao wanahitaji kwenda kuutumia. Kwa hiyo kinachoselect ya wachezaji kucheza Jessica mara nyingi inakuwa ni mfumo. Yeye mfumo wake unahitaji nini kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo inategemeana pia na yeye atakuwa anahitaji wachezaji wa aina gani kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Inawezekana
Kuna wachezaji sasa, maana yangu ni kwamba kuna hao wachezaji ambao tayari wameshakuwa na mwendelezo mzuri, wamepata nafasi ya kucheza kwenye michezo mitatu, michezo mitatu iliyopita.
ambao kama kina Kibwana.
Je, kutoka kuna ulazimu wa kubadilisha wachezaji kwenye mchezo unaofuata?
Maana wanarudi sasa kina Maxi, kina nani?
Yes, unajua na ndio maana nimekujibu hapo awali kwamba inategemeana pia na yeye nini anahitaji. Mfano, wakati mwingine hakuna haja ya kufanya mabadiliko kama kuna baadhi ya wachezaji mwapa nafasi na wanacheza vizuri. Lakini vile vile inategemeana pia na mahitaji yako ya mchezo. Inawezekana Kibwana anafanya vizuri, lakini mchezo unaofuata unaweza kuwa unamhitaji zaidi Kwasi kuliko Kibwana.
Okay.
Na labda kwenye midfield inawezekana yes, sasa hivi anakuwa anacheza Mzize, Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki kwenye viungo vya washambuliaji. Max yuko fit. Inategemeana na mwalimu kwenye huo mchezo atakuwa anahitaji kitu gani. Inategemeana pia labda kama Mzize anamhitaji Mzize kwenye huo mchezo, Pacome na Aziz basi watapata nafasi. Lakini kama kuna uhitaji wa mtu kama Max, of course naye atakuja kupata nafasi. Kwa atamdrop nani, yeye ndiye ambaye ataangalia ni mahitaji gani ya msingi yanahitajika. Kwa hiyo bado jibu langu linabakia kwake mwalimu. Kufanya vizuri kwa mtu kama Kibwana, Msheri, mwingine Faridi hapa katikati amekuwa akipata dakika, lakini pia Mzize amekuwa regular starter kwenye baadhi ya michezo msimu huu. Kwa hiyo hata kama Max atarejea, Kratos atarejea, anamwangalia Stephane Aziz Ki. Yes, mchezo unaofuata kitu gani anaweza kanipa? Ubora wa Stephane Aziz Ki katika michezo iliyopita na mchezo unaofuata ni mfumo gani anataka kuutumia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni hizo system ambazo zina select wachezaji na mahitaji ya msingi ndani ya uwanja. Inawezekana Stefan akawa yuko fiti, yuko kwenye ubora, lakini mchezo unamhitaji Kratos au unamhitaji mtu kama Max au unamhitaji mtu kama Pacome acheze nyuma mshambuliaji. Kwa hiyo ni kutokana na mahitaji ya kimfumo na mbinu zake ambazo ataamua kuzichagua.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.